Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Queen Sakala TV, we are the best.
Sana hapa Kenya na msanii amekuwa akitrend sana. Nimemtafuta kwa ajili ya kuzungumza hili suala la Wakongolisti. Serikali ya Kongo kuweza kuua vijana 140, 147. William, mambo vipi?
Ah, mambo poa sana kabisa.
Hili suala la Kongo serikali ya Kongo kuweza kuua vijana 147, wewe kama msanii wa Kenya, kama kijana, unaliona vipi?
Si kama msanii wa Kenya, kama kijana, lakini kitu ya kwanza mnatakiwa kujua ni ya kwamba mimi ni mwanaharakati, human right activist, na tunashughulikia mambo ya jamii na tunashughulikia mambo ya haki za kila binadamu, hata haki ambayo mtu ametuhumiwa, mtu ambaye amekosea, mtu ambaye hata ameua Kenya, for example, ana haki. Hata mtu ambaye ako jela ana haki. So kitu ambacho tunatakiwa kwanza kuangalia katika basic human rights dunia nzima ni ya kwamba kila mtu ana haki, na una haki ya kujitetea, una haki ya kusikizwa, una haki ya kusikizwa bila chuki yoyote. So kitu ya kwanza kusema ya kwamba kifo, wakati unaua 127 ama 147 watu 147 kwa sababu ya kosa lolote lile katika kidunia na sheria za dunia, hiyo ni kama Holocaust, kama vile Waisraeli waliuawa wakati fulani, ama vile saa hizi watu ambao wanakufa katika mataifa tofauti tofauti huko Uarabuni.
147.
So jambo la kwanza hiyo ni ya kwamba wametuhuma, yani there is wamediscriminate rights zao. Hiyo ni kitu cha kwanza, kwa sababu first of all you have to be tried, na hakuna dunia nzima sahizi swala la kifo la kuua ni swala ambalo limewekwa kando, ambalo tuseme ya kwamba mtu atakiwi kuwa ya kwamba huyu amehukumiwa kifo. Ni swala ambalo katika sheria za kidunia nzima saa hizi wanaweka kando. So it's very sad to see that, na si jambo la kufurahisha sana, and especially the youths. Hivyo vifo za the youth si jambo la kufurahisha.
Na ukiongelea hii suala la mauaji, ukiangalia katiba ya Kongo na ukilinganisha katiba ya Kenya, because hii mambo ya uuaji katiba ya Kenya hairuhusu, na nchi mingi sana saa hizi inakataa mambo ya mauaji life. Nafikiria saa hii mambo yenye iko ni ukipatikana na kosa unafungwa tu life sentence, lakini si mauaji. Hiyo Kongo kutoa mahakama ya Kongo kuamuru hao vijana wauawe na ni mahakama, unaliona suala hili kama vipi wewe kama William Getumbe?
Jambo lenyewe linatatanisha, si jambo sawa. Na kitu ambacho tungetaka kusema kwamba kwanza tujue Kongo ya kwamba Kongo inapigana kwa sababu ya vita za wenyewe kwa wenyewe. So na Mwafrika, kitu ambacho kimefanyika katika Mwafrika ni ya kwamba Mwafrika yeye mwenyewe amekuwa adui ya Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe, si tuseme watu ambao wanatoka nje. Na of course tunajua Kongo iko na madini mingi, minerals mingi ambazo they are world selling. So kuna watu ambao wanakuja ndani ya Kongo ili kuharibu ile umoja wa Wakongo. Na kitu kingine, tuna mabwenyenye ambao wangelitaka ya kwamba hizi madini ama wana benefit kutokana na vitu ambavyo minerals and resources ambazo ziko pale. Lakini the truth is ya kwamba if you look at it properly, utagundua ya kwamba hizi resources zenye ziko katika kila nchi, especially Kenya, tuseme Congo, tuseme South Africa, zinatosha watu ambao wako pale. Mungu aligawa kulingana vile Mungu alivyogawa minerals na resources, zinatosha watu wote hata bila ya vita. So it is a sad thing, yes. And of course it's also a sad thing kwa sababu ni mahakama iliamua. So it is not kitu ambacho sisi kama wasanii tunafurahia, na hatungelisema ni jambo nzuri sana, hatungelitaka kuliona linaendelea. Yes.
Na ukiangalia licha vijana wa Kongo wamehusiana na vijana wa Marekani. Marekani mpaka saa hizi haijaweza kuzungumzia swala lote kuhusu vijana wao, haijazungumza kitu yote.
Mambo ya kitaifa ni ngumu sana, na kidiplomasia mambo ya taifa ya Amerika ni ngumu sana, na nchi za Uingereza ama nchi za abroad mambo zao ni ngumu sana. Kitu ambacho tungetakiwa ni tutafute amani.
Afrika itafute amani kwa wenyewe wenyewe, na pia viongozi wetu watusaidie tupate hiyo amani. Na kuna kitu ambacho watu wanasemanga ya kwamba amani inatakiwa ikuje at all costs. At all costs, tutafute amani na tudumishe amani. Hata ukienda katika Wakristo wenyewe wanasema ya kwamba mtafute amani na muidumishe amani, kwa sababu wanajua kwamba hakuna maendeleo ama hakuna humanity, hata wale matajiri kabisa. Tuseme tu hata wakati wa 2007 like post election violence ya Kenya, wakati ilitokea, hata tajiri mwenyewe ilibidi atoroke. Hata yule ambaye anasema ya kwamba ako protected, ilibidi kila mtu alikuwa akitoroka. Kila mtu alikuwa anaangalia amani yake iko wapi. So hatuwezi sema ya kwamba ni jambo zuri sana tunaona ya kwamba either mtu mnyonge amefinyiliwa ama mwenye nguvu ako na nguvu. Hapana. We should have a balance of everything that's happening all over the world. Na kwa Congo tunasema ya kwamba tunataka tuone amani Congo. Na of course Kenya inahusika katika masuala ya Congo katika hali ya kuleta amani.
Amani.
So tunataka tuone hilo jambo likisonga. Na I don't know why viongozi wetu wajaongelea kuhusu Congo na waongelee kwa sababu wako katika ile mstari wa mbele. So sijui kwa nini hawajaongea. Tunataka kuwasikia 147 ni wengi sana bwana. Na by the way, mambo ya social ya Congo imekuwa kitrend sana katika social media, vifo za social media ambazo hazionyeshwi. So we would like our leaders to come out. Na hata kama 147 na watu, we would want to see ya kwamba the leaders come out strongly, the presidents wa East Africa community na Africa community yote ikiongea kuhusu masuala ya Congo na ilete amani, isawasishe mambo. Yeah.
Na ukiongelea wale vijana 147, ukiangalia kwa nchi kama ya Kenya kumekuwa na Gen Z, kumekuwa na maandamano, lakini ukilinganisha licha ya vijana wengi kushikwa wajaweza mauaji hayajaweza kufanyika vile yao yamefanyika hadharani, tena mahakama imeweza kuweka okay mauaji yaendelee, yauawe hadharani kila mtu akiona. Unaashiria hiyo ni mwamko mpya ama ni nini mahakama inajaribu kufanya?
Unajua hata wale majaji katika mahakama ya Congo, hata kama walifanya hayo maamuzi, kuna the international community ambayo inakuanga tunasema big brothers ambao they watch. Na ukiwa katika any institution, kuna siku utaulizwa ulifanya hili, uliamua aje? So at the end of the day, hatuwezi sema ya kwamba ati wako protected, kwa sababu at the end of the day ni kama hapa Kenya, kitu kikifanyika watu huongoja, wanaangalia na itaangaliwa, it will be revisited. So sitaki niingilie sana kindani kwa sababu kila nchi iko na uhuru wake na sheria zake, lakini human dignity and human life is very very important. Yes, nitamalizia tu hapo.
Unajua kwa nini nimekutafuta William Getumbe? Wewe ni msanii wa Kenya na umezungumza, umekuwa sana una trend last year, umekuwa una trend top number one sana Kenya, na umetravel nchi kama Congo, Uganda, Tanzania, Rwanda, hapo unajua masuala ya hizi nchi, ndio ndiposa nimekutafuta. Kwa ule mtu mwenye kuna wale vijana wanaangalia wanasema kama wale wa Congo wameuawa na sisi Gen Z tunaweza fanywa nini Kenya?
Kenya iko na sheria yake na Kenya inaangaziwa sana katika mataifa yote.
Kitaifa, yeah.
Nataka nikuambie kitu kimoja ya kwamba hata Gen Z uprising ama now we have the Bella generation ambayo sasa imeinuka, na nataka nikuambie kitu kimoja ya kwamba nchi ya Kenya iko mbele sana katika masuala yake, whether ni haki, whether ni judiciary, whether ni nini, na siwezi sema ya kwamba Congo tunaweza icompare na Kenya ama Tanzania inaweza compare na Kenya ama Uganda inaweza kuwa compare na Kenya, kwa sababu hata sisi wenyewe Kenya tuko na changamoto zetu nyingi sana, na nataka ni kuonyeshe moja hii wiki ambayo tuko sasa, Kipkaren hapa Eldoret, Kipkaren, inasemekana katika shule moja ya kwamba kuna mtu fulani ambaye alichukua shamba yao ambayo wanatumia kama playground, na watoto wadogo wa primary school, watoto wadogo wa primary
School.
walienda demonstration, wakafukuza huyo mtu na parents wakakuja wakademolish all the fences. Now what is that telling you?
Ya kwamba sasa Kenya, mtoto ambaye anasimama na haki yake, hata mtoto wa primary school huwezi mstua, atasimama hivi na haki.
Kwa hivyo William Getumbe unamaanisha mtoto anapozaliwa Kenya anajua haki zake ni zipi?
Yeah, Si Kenya, dunia nzima kila mtu anajua haki zake. Lakini sasa hatukuwa tunaziona. Hatukuwa tunaziona, sasa tunaziona ya kwamba watu wanasimama na haki zao. Na wanaposimama na haki zao, wanasimama kama a nation, yani hiyo ni taifa lao, yani ni mwananchi wa hiyo nchi. Sasa zamani tulikuwa tunaona probably Mheshimiwa Raila, tunaona akina Kenneth Matiba, the late Kibaki, President Kibaki, walikuwa yes, Saitoti walikuwa wanatupigania, wanaenda kwa street.
Kina Saitoti.
It is all different and this year it's also going to be different. Watu ambao umekuwa ukiona kwa street si wale utaona kwa street, and it's not the old generation, it is the young generation, watu wa primary school, grade 1, grade 2, grade 3. Unaona ikianza Cape Karen. So tofauti gani? Ukiangalia, ukikumbuka hapo katika historia, katika Karen, ilikuwa Karen pia kuna wale watoto walikuwa wanafanya demonstration, walipigwa tear gas katika shule yao, na hiyo story yao ikatembea sana katika TV na media. Wao walikuwa watoto wadogo wa primary. So what I am trying to tell you, wao wanasimama saa hizi kupigania haki zao ni the young generation. The young generation. Na ni kwa sababu the mantle has been passed on. I think social media imefanya watu wamejua haki zao, imefanya watu waongee ambao walikuwa wamenyamaza, na pia kila mahali saa hizi katika social media people are talking openly na wanasema vitu vile vilivyo. So we are no longer waiting for the media station, the main media station kureport. Zinaripotiwa from the base. Na kila mtu amejua haki yake na anaweza stand for their right. Yes.
Kwa hivyo unamaanisha kuzaliwa Kenya ni lazima mtoto anajua haki zake, huwezi mlinganisha na anajua haki zake, anajua hii ni mbaya, hii ni mzuri.
Lazima. Hata sisi ambao ni wazazi saa hizi tuko na challenge kubwa sana, kwa sababu maswali ambayo tunaulizwa saa hizi hatungeuliza wazazi wetu. For example, my parent haungemuuliza kwa nini naenda na kiatu kimetoboka shuleni. Lakini saa hizi your daughter or your son atakwambia, "Daddy, mami, hii kiatu sitaki." Unanielewa? Hizi nguo sitaki. Eh? Wanaelewa kile ambacho wanakihitaji na kile kitu ambacho wanaona ni kivyo. It's not like long time ago vile sisi tulilelewa maisha ya kwamba wewe unafinyiliwa, yani ni yes and yes. Ukiambiwa no ni no, yes ni no. Saizi ni tofauti. Wanakuambia, "No, that doesn't work like that." Watakuongoza, watakupea mwelekeo ambayo ilikuwa tofauti sana na wakati wetu. So si challenge tu tuseme kwa serikali, lakini hata kwa individuals, hata wazazi, hata shuleni. The children will correct you. They will tell you this is the right way. Ukiwaambia you try to take them the wrong way, somebody will tell you no. Hii ndio njia ambayo sisi tunafikiria ni sawa. So si watu ambao wakufinyiliwa. Hapana. Na tunapoongea juu ya hata dunia nzima ni hivyo tu. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika kweli.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Nsakala TV, we are the best.
Unajua sisi ni mama, na unajua mama ni mama tu, awe Mkongo, awe Mkenya, awe kabila gani, yeye ni mama, ni mama. But huwa nataka kuongelea hivi, mimi sijawahi jua ya kwamba katika Afrika tunaweza patikana kinyonga ya kuua watu. Maana kama hapa kwetu Kenya, sisi hiyo maneno ni Kenyatta alinyonga watu, but huwa Moi hajawahi nyonga mtu. Watu kama wamekosa ndio, hata kama ni makosa gani, basi waende wafungwe na kila mtu ajue watu wako wazima walifanya makosa, lakini hawajafanya nini? Hawajauawa. Hiyo ni makosa. Na wacha niulize hivi, Kongo haijaanza saa hii vita. Kongo ilianza vita kitambo. Ukiangalia hawa ni watoto wadogo ambao wamepata Kongo ikiwa inafanya nini? Inapigana vita, na vita inapigana kwa sababu ya hao wenyewe kwa wenyewe. Na licha ya hao watoto waingie katika mambo mabaya, ndiyo ni sawa, hawa ni watoto wetu. Na mwenye umeamua hiyo kesi, watoto hao waende wanyonge, wewe si mzazi? Wewe si mzazi? Na wacha nikuulize, tukarudi katika mambo ya Biblia, wapi penye imesema? Biblia inasema usihukumu, usije ukafanya nini? Ukahukumiwa. Kama mimi mama nimesikia uchungu sana sana kabisa. Kama wewe ni wewe magistrate ambayo wewe ulitoa amri watu wauawe, Hiyo hata kama kuuawa, unaweza uawa kwa ajili ya vita ni sawa. Watu kuuawa kwa ajili ya vita ni sawa, kwa sababu ya vita ya nchi imechafuka. Lakini si watu chukue watu uende waweke kwa miti na wapige marisasi, na hao ndio watakuwa viongozi wa kesho. Sisi tunazeeka, tutaendelea kujirenew tukiwa vijana, tutaongoza tena hao vijana. Mimi kama mama nilisikia uchungu sana. Huwezi chukua mtoto ya mwenzako ukaenda ukamweka kwa msalaba na ukamuua. Hiyo ni makosa makubwa sana. Hawa watoto walipata malezi mabaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Ndiposa ukiona mtoto akiingia kwa vitu mbaya, hana kitu ya kufanya, anaweza fanya nini? Hakuna. Haya, maybe wanataka kitu kama waongeleshwe, waambiwe inatakana watoto vijana hivi vile. Huwa wakati mwingine sisi huwa tunasanya watoto vijana, tunawaambia dunia iko hivi na ni hivi na ni hivi, mnawashauri hawa watoto hawana mshauri, wataambiwa na nani? Mtoto atafanya vile anaona, kwa sababu aone maisha yake afanye nini, isonge mbele. Mtoto hawezi jua kitu mzuri na mbaya. Sasa huwa ni lazima sisi wazazi tuwe kipao mbele kuwaelekeza hawa watoto vile inatakana wafanye. Kongo wanapigananga kila wakati. Hawa watoto wamezaliwa wamepata Kongo ikifanywa nini? Ikipigwana. Mimi hivi miaka ya 92, miaka ya nyuma huko nikiwa msichana, nimekuwa hapa msichana tu mdogo nikisikianga Kongo iko vita. Na leo hii hawa watoto wameangukia kwa msalaba ambayo viongozi walianzisha hii vita. Hata kama
So mtumishi, unapoongelea hii suala la vijana, unaona ni kana kwamba uamuzi wa kuua hawa vijana utabadilisha kitu yoyote katika Kongo?
Sasa ndio hiyo sasa. Hakuna kitu hao watoto hata kama waliuawa itabadilishwa. Unaona hivyo? Hakuna kitu ambayo hata vile wameua hawa watoto kuna kitu itabadilika katika Kongo, kwa sababu vita wangali wanapigana na wanapigana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mali. Na inatakana waelewe ya kwamba Mungu aliyewapa Kongo na akawapa hiyo mali yote ni huyo Mungu anaweza ondoa hizo vitu zote. So inatakikana mambo ingine, ukifanya kitu lazima ufikirie mara ngapi? Mara mbili. Na kuna watu wengine waliua watu wanaonanga ni mazoea kuua watu, unaona hivyo? Na kuua mtu si kitu rahisi. Na Biblia inasema usitoe uhai wa mtu. Sisi tumejua nchi ya Waarabu ndio wananyonganga watu na hawanyongingi watu wengi kama hao. Hao wamepita basi, wamekuwa wasi kuliko hata Waarabu. Waarabu ndio wananyonganga watu na mtu ananyonganga maybe mmoja amefanya makosa, huyo mtu mmoja. Lakini sasa uchukue watoto wa mwenzako, watoto na wewe ni baba ulizaa, yani wewe ulizaa watoto na wale wenye umenyonga si watoto. That is very bad. Hiyo si mzuri.
Kwa hivyo unamaanisha hata ule jaji mwenye ameamuru mahakama aliweza kupitisha mahakama iweze kuua vijana pia amekosea.
Unaona, nikwambie nini? Kuna kitu unajua kuna kuanga na mambo ambayo watu wengine hawaelewi. Tunakuanga na ile kitu inasemekana ya kwamba ni sheria na tunakuanga na wewe. Unajua wewe inatakana ubaki kuwa wewe. Unaona hivyo? Wewe, mimi nataka kusema hivi, advisor wa rais na yule minister mwenye alisimamia kwa ajili ya mambo kama hiyo, na hata kama hao walinyonga hao watoto kwa sababu ati hao watoto wanakatakata watu, wanasijui wanabaka, ndio ni sawa, inaweza kuwa hao watoto wako idle, hawana kazi, hawana chochote, unaona. Na sasa kitu namba 2, kama Kongo ndio iko na utajiri mwingi, kwa nini wasiajiri hao watoto washughulike na hiyo maneno ili wafanye nini? Wakose kufanya uasi, hii Kongo ifaidike kupitia katika hao watoto. Sasa vile wameua au wataenda kufanya kazi hiyo, ama wataalika watu kutoka nchi za nje wakuja wawaajiri na watu wa kwao wenyewe wameuawa. Sasa hiyo ni gani? Itakuwa picha gani hapa hivi Kenya? Tuko na kazi ambayo inastahili waandike watoto wa kwetu hapa wafanye hiyo kazi. Lakini sasa sisi tunachukua watoto wetu alafu tunasema ndio wahalifu, tunaua, alafu tena tunaajiri watu kutoka nje. Hiyo sio mzuri.
Na mtumishi, ukizungumzia masuala ya kunyongwa ama kuuawa, ni karne ya zamani sana wakati wa Kenyatta, wakati Kenya, wakati walikuwa wananyonga watu karne ya zamani. Ukiangalia kama nchi za Afrika ni nyingi, nchi saizi hazina zile mswada za kusema, zile sheria za kusema tunyonge. Sasa Kongo bado inaishi kwa karne ya zamani ama karne ya saizi?
Unajua maisha yanasonga mbele. Maisha yanafanya nini?
Songa mbele. Huwezi chukua mtu na ukaenda ukamnyonga ati kwa sababu amefanya makosa. Huyu mtu ashikwe na awekwe ndani, na huyu mtu akitoka kule ndani atakuwa mweke ata sawa. Funga huyu mtu maisha, aishi ndani ili watu wengine iwe example kwa watu wengine waseme tukifanya hivi itafanya nini? Utafungwa maisha. Lakini huwezi chukua watu ukawaua hadharani mbele za watu. Wewe una suspect nini? Umeonyesha picha gani hiyo kama wewe ni mzazi? Kumaanisha basi wewe huna mtoto. Lakini hata kama huna mtoto huwezi fanya hivyo kwa sababu wewe mzazi ni mzazi tu. Huwezi fanya hivyo. Sasa hiyo ni makosa. Huwezi ua watoto wa mwingine na wewe ni baba ati kwa sababu unatumia sheria. Hii sheria huisha, na wale wenye wanapanganga sheria ndio tena wafanya nini? Hutoa sheria.
So mtumishi, tulikuwa tunaongelea suala la karne. Sahii bado ukiangalia nchi kama Congo, ukilinganisha Afrika mzima, bado kuna nchi kama Kenya ilishatoka kwa hiyo karne, sababu umesema hapa enzi ya Kenyatta ndio walikuwa wananyonga watu, wanaua watu, lakini ukiangalia sahii Kenya iko na katiba, nchi mingi ziko na katiba. So ukiangalia Congo inamaanisha katiba yao ndio imekubali wao vijana wauawe ama ni kipi kinaendelea?
Huwezi nyonga. Sasa sijaelewa kwa sababu katika Afrika hatujaona maneno kama hiyo. Maana Kenya mambo kama hiyo hakuna. Uganda hakuna mambo kama hiyo, hata Tanzania jirani zetu hakuna maneno kama hiyo. Lakini kama hao ni Afrika, but wamevunja rekodi ambayo sijasikia ikifanyika kama hiyo. Tangu nizaliwe sijaiona mambo kama hiyo. Mimi nasikianga tu Mwarabu ndiye amenyonga, na hawanyongangi watu wengi hivyo, wananyonganga mtu mmoja maybe wawili ndio wamefanya makosa. Lakini baba tu mkubwa na akili zako, alafu wewe unachukua watoto na wewe ni baba uko na watoto, una suspect. Ndiyo ni sawa kama alifanya kwa sababu ya kufurahisha watu, kuonyesha yeye ni dikteta, ni sawa. Tumeona madikteta wangapi? Si tumeona madikteta wengi? Maisha yao huishia aje? Tulikuwa hapa Uganda na mtu ambaye anaitwa Amini. Amini aliishia wapi?
Amin dada.
Hata mpaka Waganda walimkataa kwa sababu ya kuua watu. Walimkataa wakati alikimbilia wapi? Arabia. Amekufa, wakauliza. Unajua walipoambia Museveni ati nani amekufa? Amini amekufa. Tunaomba arudishwe nyumbani. Museveni akasema ndio ni sawa, lakini wacha tuulize wananchi kama watakubali yeye arudi. Ni sawa, watarudisha. Hao ndio wataamua, unaona. Lakini walipowauliza wananchi walikataa. Kwa nini? Wangali na ile maneno inawauma sana kwa sababu ya kuchukua watu na kwenda kumwaga kwa mtoni. So hajafanya kitu mzuri, amefanya kitu mbaya, na sio ati ni ushujaa, sio ushupavu. Na aangalie, tumekuwa huko Kongo, tumekuwa na mtu ambaye anaitwa Seseko Mobutu. Alimalizia aje? Sasa yeye hatashinda Seseko Mobutu.
Na ukiangalia mtumishi, ukiangalia hii suala la Congo. Congo amekuwa tuna uchaguzi imepita sahii ni mwaka mmoja sasa tangu wachague kiongozi mpya, na kiongozi wa Congo hajazungumzia masuala, hajazungumzia, hajaweka wazi mambo ya hao vijana kuuawa. Yeye kama kiongozi hajazungumza kitu yote. So ukipiga hesabu unaona ni kama amekubaliana na hali ilivyo.
Unajua, wacha nikwambie nini? Tunakuanga na kitu inaitwanga serikali. Serikali inakuanga na serikali.
Serikali.
Siri kali. Unajua kuna mtu anaweza fanya maneno but sasa yeye anaweza baki nyuma kwa sababu atumie watu wengine. Katika maandiko tunasema aje? Wakati Daudi alitaka bibi ya Uria, aliweka bibi ya Uria, aliweka bwana ya Uria mbele, aliweka Uria mbele ili atangulie aende auawe, na alikuwa amefanya seta, unaona. So huwezi kuniambia waziri kama Kenya hii, mtu kama, wacha tuseme kama governor, tuseme mtu kama governor, si ndio? Hawezi nyonga watu bila ruhusa ya nani? Ya rais. That's why hiyo ni walikaa kwa meza, kwa sababu waliposhikwa waliwekwa ndani, walipowekwa ndani wakakaa waulize tutafanya nini? Yeah.
Na ukiangalia tu madai hiyo Kongo imekuwa uchaguzi imefanya serikali imechukua tangu serikali ichukue ni tuseme ni mwaka mmoja, haijatimisha mwaka mmoja vizuri, na hao vijana wanatumiwa kwamba walikuwa wanataka kugeuza serikali. Ukiona hao vijana rika yao wana uwezo wa kugeuza serikali.
Just imagine.
Wengine ni watoto wa miaka 18. 18 yako na ujuzi gani wa kugeuza serikali? Hey, that's why kuna viongozi wale wa baba, yani wale watu wenye machua, wenye wanajua kitu ambacho kinaendelea, ndio walitumia watoto. Kwa nini hawakuandama wale watu ambao wanatumia watoto kufanya vituko kama hii? Unajua hata kama mtu ni mubaya, hebu fanyako upelelezi ujue huyu mtu background yake iko aje, ndio uchukue nini? Uchukue jukumu ya sheria. Ndio ni sawa kama ni sheria ya kwao ya kunyonga watu ni sawa, ndio ni sawa, lakini sasa unafanyanga uchunguzi kwanza, hata watu wengine wachangie, watoe maoni. Hata kama ni mimi nikitaka kufanya kitu mpaka niulize mtu mwingine ya kwamba ninataka kufanya hii kitu, we unaona aje? Usikie maoni kutoka kwa watu wengine yeah.
Na licha ya kwamba wale walihusika pia kuna Wamarekani pale, serikali ya Marekani haijazungumza kitu yote. So according to wewe ukiangalia hii suala, Marekani watu wake imeweza kuona watu wake wakiuawa na haijazungumza, unaiona vipi?
Unajua hivi karibuni Marekani wako katika wakati mgumu kwa sababu moto iliibuka kule. So wajaongelea hii swala, maybe wangali wanataka wako katika mambo ya kwao ya kuangalia moto imechoma huko na California kule.
California, California.
Sasa huwa maybe wako katika masuala ya kujiuliza hii ni gani na imetokea wapi, unaona hivyo? So wako katika masuala ya nini ya kwao kwa sababu ya moto ambayo imezuka juzi. So hatujajua watachukua uamuzi gani, hatujui watajibisha aje, hatujaelewa.
Lakini mtumishi Lakini mtumishi, ukiongelea suala la Marekani, Marekani iko na mwakilishi pale Congo. Kuna ambassador wa Marekani pale Congo, ambapo kila kitu yote inapotokea lazima aripoti kwa Rais Biden, nani Trump, kuna hii na hii inafanyika. So unaona ni kama wamepuuzia tu ama
Sasa hatuwezi elewa kwa sababu hiyo ni watu ni wao, waliouawa ni wao, unaona? Sasa ni hao ndio watasema wamefanya makosa wa Kongo ama wajafanya makosa, na sisi tunawaombea isizue vita, kwa sababu hawa ni mandugu zetu. Lazima tuwaonye ya kwamba ile kitu ambao walifanya, walifanya makosa.
Alafu mtumishi, ukiongelea hili suala la
Sasa sikiza kwanza, unajua hapa kwetu Kenya mafuta hutoka hapa Kenya usapotiwa mpaka wapi? Kongo.
Kongo.
Hao watafeel aje? Sisi tumeteka huku watu wa Kongo na tumewaua hapa, watafeel aje? So hata kama waliua wazungu, mpaka wale wazungu watasikia vibaya, kwa sababu mimi wakisema mtu wetu ameuawa, mpaka watafeel vibaya. Yeah.
So na hii suala la kuweka vijana kuweza kuuawa hadharani kwa stadium, unajua ni kama ukilinganisha stadium kama Nyayo Stadium, mahali hiyo kisa ilitendeka ni vijana stadium wanaweka kila hadharani, kila TV station, online media, kila mtu yote alikuwa pale kwa kuweza kumake sure wale vijana wamepigwa risasi. Inaashiria nini?
Sasa unaona nikwambie nini? Kuna nimekuambia hapa tulikuweko na viongozi katika, hao sio viongozi wa kwanza. Tumekuwa na viongozi ambayo vigogo waliokuwa hatari kuliko huyo, but maisha yao iliishia mbaya. So hata maandiko inasema katika Waibrania, tafuta kuwa na amani na kila mtu, na kila mtu. Tafuta amani na kila mtu. Yeah.
Alafu mtumishi, ukiongelea hii swala la kunyongwa, kuna hii swala ilitokea pale ya Mohamed Gaddafi. Gaddafi ilikuwa kila mtu iliyeko kwa television, kila mtu alinyongwa hadharani. So ukilinganisha hii ya Gaddafi na hii ya Congo inaendana the same. Kila mtu ameona, kila mtu alikuwa anaruhusiwa kurecord, a make sure watu wamepigwa risasi.
Sisi ni Waafrika, sisi si Waarabu. Na sheria ya Waarabu unanyongwa, unaona hivyo? Sasa hapo ndio iko different. Waarabu wako na sheria kufanya nini? Ya kunyonga. Na unaona huyu alikuwa Gaddafi ama alikuwa Saddam Hussein? Alikuwa Saddam Hussein.
Saddam, Saddam, Saddam.
Saddam Hussein alinyongwa kwa sababu alisababisha watu wakauawa. Sio yeye ndiye alifanya nini? Aliuawa. Sio yeye ndiye aliua watu. Ukiangalia life history vile ilikuwa inatembea, wakiongelea huyu mtu hakuchukua bunduki akafanya nini? Akaua mtu. But kuna kitu yenye unaweza sababisha wewe watu wakafanya nini? Wakauawa.
For example, yenye ilikuwa hapa Kenya, si uliona watu walipelekwa Hague, walienda kuchunguzwa watu waliuawa kwa sababu ya nini Kenya hii wakati wa clashes. Unaona hivyo? So walichunguza na hao watu wenye walipelekwa Hague hawakuchukua bunduki wakafanya nini? Wakaua watu. Maybe unaweza tumia lugha mbaya kuchochea watu wengine wauawe, unaona hivyo? So wanatakana unakaa chini unachunguzwa, wewe ndio ulileta nini? Mzozo ya kufanya nini, ya kusababisha watu wafanye nini, wauawe. So Sadamu hakuwa anaitwa Saddam Hussein.
Saddam Hussein.
Yeye hakuua watu but alisababisha. Sasa hatujui alisababisha kivipi, ama maybe aliongea mbaya, wale watu wakaenda wakaua wengine, unaona hivyo? So unaweza toa amri kama we ni kiongozi, unafikiria kwa sababu uko na power ya kusema mtu fulani aenda auawe, utumie mamlaka kwa sababu ya ile kitu, na ukitumia ile mamlaka na unajua hiyo sheria ile yenye uliwekwa hiyo, na Biblia inasema hivi, my friend, wacha nikwambie, ukiua kwa upanga, geuka nyuma uangalie ni nani amesimama na panga kwa shingo yako. So hata kama yeye alinyonga, angojee mwisho wake itakuwa aje.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Nsakala TV, we are the best.
Mambo vipi Martin?
Ni mzuri sana, niko salama.
Uko salama? Ehe.
Yes.
Hii suala la Congo, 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 ukizungumzia Congo wanazungumza Kifaransa na Kiswahili na Kilingala. Serikali ya Congo imeweza kuamuru mahakama kuweza kuua vijana 170 na kuweka stadium kuweza kupigwa risasi hadharani kila mtu akiona. Wewe kama mtumishi wa Mungu kutoka Kenya, unaweza zungumziaje suala hili?
Katika hilo suala la mauaji kwa vijana wachanga kama hao katika taifa kubwa ambayo inaheshimiwa Afrika na ulimwenguni kama Congo, na hiyo naona ni makosa kubwa sana. Kwanza mimi kama mtu wa Mungu, jambo la mtu kuchukua nafasi ya kuleta mauaji, mimi napinga na nakashifu hilo swala kwa hali ya juu kabisa. Nalipinga kwa maana swala kama hilo kabla halijafanyika la kuleta mauaji kwa vijana hivyo, tunataka kusema kwamba uongozi wa hiyo taifa walikuwa wapi? Na kwa maana ni jambo ambayo hatujaweza kufafanua vizuri kwamba ni magaidi ndio wameingilia Congo na wakachukua vijana na kwamba vijana wauawe. Tunaona kwamba hiyo ni amri ambayo imetoka katika viongozi wakubwa kwa serikali. Yes.
Na ukilinganisha sasa nchi kama ya Kenya, nchi kama Tanzania, nchi kama Uganda, Rwanda huko mauaji yaliwahi fanyika kizamani sana ya kuweza kunyongwa watu, life sentence zile zilikuwa zamani sana kwa katiba ya zamani. Ukizungumzia sana sana katiba ya Kenya, ukiangalia katiba ya Kenya, mtu anapokosa sheria apatikane na sheria imhukumu, inamhukumu kama kifungo life sentence, lakini si kunyongwa wala kuuawa hadharani.
Yes. Yes. Yani kweli ni hivyo. Unajua hasa kumaanisha kwamba taifa kama tuseme kwa hasa nataka kuongelea Kenya, mambo ya kitu kama life sentence hata ni afadhali kuliko kuchukua silaha alafu unamuua, unapoteza uhai wa mtu. Yeah. Kwa maana huyo mtu ni heri hata watu wake, hata nchi kwa ujumla wasikie kwamba huyo mtu ndio ako mikononi mwa ako chini ya sheria, lakini ako mahali fulani na ako hai, lakini kuliko kusikia kwamba huyu mtu pengine serikali imetoa amri ama kuna watu wametoa amri ya kwamba mtu fulani apoteze maisha yake, hiyo si vizuri.
Chini ya sheria.
Yeah.
Na ukiangalia ni vijana wadogo sana, miaka 23, 20, 20 wenye wameweza kuuawa hadharani. Wakiuawa hadharani inaashiria nini kwako mtumishi?
Hiyo sasa ujue hata wakati kwa mfano kama mtu kama wewe ni mfugaji, una ng'ombe katika boma lako na katika zizi lako, kuna ng'ombe wale wazee na kuna ng'ombe wale vijana. Sasa kwa hivyo ndio ionekane kwamba wewe bado yaani una haja ya kutaka kuendelea kuwa mfugaji, lazima hizi ndama changa lazima zipatikane ndani. So kwa hivyo which means wakati wewe unachukua vijana unawamaliza, unamaanisha kwamba hauna future hiyo nchi, hiyo nchi haiko katika roho yako. Yeah.
Na ukiongelea ni Congo tu juzi wamefanya uchaguzi, hata haijapita mwaka moja wakachagua president.
President ana nguvu za kusimamisha hao mauaji, lakini hakufanya hivyo, aliweza kuachilia. Kwa hivyo inamaanisha ni kitu walikuwa wamepanga kuanzia serikali mpaka mahakama.
Hiyo ni kweli. Inamaanisha kwamba mamlaka makuu ya serikali ya Kongo yako ndani ya haya maneno. Yes. Kwa maana kama haungekuwa ndani, kwa maana lazima wako na vitengo vya kufanya uchunguzi kujua haji.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Intercolor TV, we are the best.